AZIM DEWJ, ndugu wa Mo Dewji, amefunguka na kuweka wazi kwa kile ambacho kinaendelea kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, mtazamo wake yeye ni upi, na amezungumza vitu vingi sana ambavyo anatamani vifanyike kwa wekundu wa Msimbazi Simba, akizungumza pia kuhusiana na Tryagain, akasema yeye anaona kwamba huu muda bado Tryagain ana nafasi ya kuweza kuendelea, lakini akiona mambo kwa upande wake yamekuwa mazito zaidi, anaweza kuamua kujiondoa na nafasi akapatiwa mtu mwingine kuendelea kuliendesha gurudumu la wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini akatuma ujumbe kwa upande wa pili ambao kwa sasa hivi upande wao una furaha, akasema hili jambo sio la kufurahia. Upande mwingine wakiwa na matatizo, hivyo na wote wajue kwamba uimara wa Simba unategemea uimara wa Yanga na uimara wa Yanga unategemea uimara wa wekundu wa Msimbazi Simba. Hicho ndo kitu ambacho ameweza kukizungumza AZIM DEWJ, hivyo mwanachama mkongwe kabisa wa wekundu wa Msimbazi Simba. Moja kati ya kitu kingine ambacho amekizungumza ni kuhusiana na mwekezaji ambao ni Mohamed Dewji Mo, na akasema kwamba hili jambo sio la kushurutisha mtu mmoja azungumze kuweza kujiondoa. Kikubwa wekundu wa Msimbazi Simba na wanachama wanachopaswa kufanya ni kukaa na kuzungumza na kuona changamoto iko wapi kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba na kuweza kusovu na kuweka kila kitu katika hali ya kawaida. Amemtaka Tryagain, ana nafasi kubwa zaidi ya kuweza kuitisha mkutano, sio hadi wanachama waweze kutoa sauti ndio aweze kuitisha mkutano. Ana nafasi kubwa ya kuitisha mkutano na wanachama waweze kuzungumza na kutoa madukuduku yao mengi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Huyu ni AZIM DEWJ ambaye ni tunazungumza ni mwanachama mkongwe wa wekundu wa Msimbazi Simba, ameamua kutoka leo na kuweka wazi maoni yake kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba. Asante kwa kutuchagua Mtanange TV, usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi.